Nyumba zote ni muhimu sana kuwa na choo. Nyumba zote tunahakikisha tunajenga choo, iwe ni nyumba kubwa au nyumba ndogo, iwe ni ghorofa au nyumba ya kawaida, iwe ni nzuri au ni mbaya, choo ni lazima kiwepo. Choo kina msaada mkubwa sana. Sasa hapa sipo kwa ajili ya kuelezea msaada mkubwa wa choo au faida nyingi za choo, ila isikilize kwanza hii elimu, utaweza kuielewa vizuri na utaweza kufaidika nayo zaidi na zaidi. Haya, twende. Choo cha kuchuchumaa na choo cha kukaa ni kipi kina madhara? Sasa jamani, naomba nikukumbushe kitu moja. Hili somo nilishalifundisha, lakini kuna baadhi ya watu wakasema somo lile sauti yake ilikuwa ina mwangwi sana. Kwa hiyo ilikuwa inatokea makelele kelele, watu hamuelewi vizuri. Sasa nimeamua kulirudia kwa mara nyingine tena ili tuweze kuelewana. Somo langu linasema choo cha kuchuchumaa, choo cha kuchuchumaa na choo cha kukaa ni kipi kina madhara? Hilo ndio swali langu. Na pia nataka niwakumbushe kitu kimoja kwamba kitu ninachokifundisha hapa ni kitu ambacho mimi sina utaalamu nacho, kwa maana ya kwamba kwenye masuala ya afya sina utaalamu nao, isipokuwa nalifundishwa kwa kuwa nimefundishwa na madaktari ndio walionipatia hii elimu, na mimi nikaona niwashirikishe na nyinyi ili sote kwa pamoja tuweze kujua. Isiwe najua mimi tu pamoja nao daktari, maana hapa najua wanaoangalia mnaangalia dunia nzima kuona nyinyi huko mliko mnajua. Kwa hiyo haya ni maneno niliyochukua kutoka kwa daktari, kutoka kwa dokta. Haya, tunaendelea. Choo cha kuchuchumaa na choo cha kukaa ni kipi kina madhara? Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila ninapoposti video zangu zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya choo cha kuchuchumaa na choo cha kukaa. Kama nilivyofundisha kwenye video zilizopita kuhusu choo cha kukaa na choo cha kuchuchumaa. Nianze na choo cha kukaa. Wadudu wanajificha ndani, ile sehemu ambayo unakaa kwa chini huwa kuna kanafasi fulani hivi, si ukipitisha mkono utaona kwa zile sehemu ambayo ni rahisi wale wadudu wadogodogo kuweza kujificha. Hayo ninayozungumzia ni madhara. Kwa hiyo inaweza kusababisha magonjwa ya ngozi, magonjwa ya UTI. Ukikaa kufanya utumbo, hapa ndio penye tatizo kubwa. Ukikaa hufanya utumbo mpana kujikunja, hivyo kutoruhusu uchafu wote kutoka na inaweza pelekea magonjwa ikiwemo kansa. Wengine sasa kwa kuogopa kupata uchafu wanapokuwa wameenda pale kwenye kile choo cha kukaa, kwa kuogopa kupata uchafu iwapo watakaa, wao huamua kupanda juu. Kwa hiyo hata kaa pale, yeye atapanda pale juu, atachuchumaa pale juu, huamua kupanda pale juu, hivyo kupelekea hatari ya kukatwa mara choo kitakapo bomoka. Yule anayepanda kikibomoka anaweza kukatwa, lakini zaidi kinaweza kapiga ufa yeye asijue, alafu yule atakaye kuja kukaa na yeye kikaja kikamletea shida ya kumkata. Kwa hiyo hapo ndiyo ni sehemu nyingine ya tatizo. Nizungumzie na choo cha kuchuchumaa. Choo cha kuchuchumaa, faida yake mojawapo hapa, unaweza kuona wadudu waliojificha ndani. Hichi ni choo cha kuchuchumaa. Hiki choo cha kuchuchumaa huwezi kupata magonjwa ya ngozi. Hiki choo cha kuchuchumaa inapunguza, hebu nielewe, inapunguza uwezo wa kupata magonjwa ya UTI. Sio inazuia au inadhibiti, inapunguza uwezo wa kupata magonjwa ya UTI. Ukichuchumaa, utumbo mpana hunyooka, hivyo kuruhusu uchafu wote kutoka. Hapa nadhani mmenielewa. Mtu anayechuchumaa na anayekaa Utumbo unajikunja, uchafu wote hautoki, kwa hiyo unaweza kumletea shida ya kansa. Na anayechuchumaa utumbo wote unanyoka, kwa hiyo uchafu wote unaweza kutoka vizuri. Kwa hiyo huyo inakuwa sio rahisi kupata ugonjwa wa kansa. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia naomba nikutaarifu kwamba ninachora ramani za nyumba za aina yeyote na popote pale duniani zinakufikia, na njia ninazotumia kuzituma hizi ramani mpaka sasa natumia njia mbili. Natumia njia tatu. Naweza kutuma kwa njia ya email au kwa njia ya Telegram au kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo ni njia mojawapo kati ya hizo yoyote utakayoona wewe inakufaa naweza kutumia. Hata kama ukitaka nitumie njia zote, ninaweza kuchorea ramani na kutumia sehemu zote ukaipata. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tena naomba ushare mara nyingi zaidi ili watu wengi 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 waweze kuendelea kupata elimu hizi ninazozifundisha hapa. Najua wengi zimewasaidia sana. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.